Ni takriban miaka 62 sasa tangia jengo hili liliundwa au lilijengwa. Amateur Boxing Club ambalo linakwenda kwa jina Madison Square Garden Nakuru, ambalo limetoa wanamasumbwi tajika, akiwemo Sammy Mbugua, nduguye Waruinge. Na si hayo tu, pia imesaidia sana katika kuleta talanta mbalimbali kutoka kwa vijana katika mitaa yote ya Nakuru. Leo hii tuko ndani manake kuna mambo ambayo kwamba hayakwendi sawa. Sasa sisi kama BWTV tunafuatilia ili tuweze kujua ni lipi ambalo kwamba haliendi sawa. Siku zote Waswahili wanasema ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni, utamhurumia. Labda pengine tutakuwa tunaangalia na pia tunafuatilia ili tujue ni yepi ambayo kwamba yanaendelea ndani ya jengo hili, manake wengi nawasikia wakisema oh, haki yao, haki yao. Tutakuwa tunawapatia moja kwa moja kutoka kwenye uga huu wa Madison Square Garden Nakuru. Tufuatilie tuweze kujua ni kipi kinaendelea.
Hamjambo, kwa majina naitwa Abdul Aziz, boxer Amateur Boxing Club. Na kumekuwa utatanazi katika officials wa Amateur Boxing Club. Aim yao kubwa ni kuwa boxing badala ya kujenga vijana. So kenye imerudi kutukasirisha kama ma players ni ati tulikuwa game tumeenda na Nyuki na hii game wamekataa kuifund. So tukapata dona mmoja akaweza kutufund na tukaweza kutoka. Ukiangalia resources zote zenye zinapatikana katika Amateur Boxing Club, wameweka kanisa nyuma, wameweka pande ya baa mbele, wameweka hoteli nyuma, waweka na weightlifting. Hizo funds zote ama hizo pesa zote zenye zilikuwa zinatolewa, they were supposed itolewe so that ikuwe kwa welfare boxers venye watasaidika. So the governor yenye wameiweka hawajaweka chain poa ya kugovern vijana ambao wanacheza hapa boxing. So imeend up kukufa hii boxing, and we are very sad because hii place wataiuza. The moment boxers watakosa hapa, waiko na mpangilio ya kuua heritage ya Nakuru. Na kihaki hii si plot ya mtu ama si shamba ya mtu. Hii ilitolewa na mzungu so that boxers ikuwe welfare yao. Na watu wengi hawajaelewa maana ya kuwa trustee. Trustee ni a person mwenye anaweza kuwa trusted because hii ni kama sadaka tujaria kwa maboksa, apart from ile ya msikiti yenye inatolewa kwa kuabudu. Hii ilitolewa so that ikuze talent. Na ukiangalia pia talent ambao penye watu wanatrainia na ibada zote ni vitu mbili zinafanana, kwa sababu zote zinahitaji discipline. So ukiangalia watu wenye wanatrain hapa, wana train so that wapate nafasi zao katika ajira ama 1 2 3 hata kurepresent hii nchi. Lakini boxer nini officials wa hii club wameofficiate boxing vibaya, and now people are demonstrating, wanasema haki yao lazima irudi because mzungu aliitoa, Mwafrika amebaki kuimanage, anaimanage venye anataka. Imekuwa kama tumbo lisiloshiba. Basi hata ukikula nyama usibakishe mfupa, wengine hata wapande ndege waende wacheze. Bado talent ya vijana unaua, na pesa yote yenye inapatikana hapa ni wewe unajiwekea kwa mfuko. Hapa lazima itaeleweka. Tutakuja na mikono, tutakuja katika kotini, tutasimama nao kila mahali, lakini lazima haki hiyo iende. Kina Jamal ambao ni president wa nini wa boxing wameofficiate vibaya, same na kina Mbote, same na kina Nderito ambao ni officials hapa. What are you doing to make boxing change? Mnaiua kabisa na mtaiua tukiona. Mimi naambia Biashara TV, keep on exposing these people because tuna believe Murkomen. Murkomen, tunakuita Murkomen zaidi ya mara tatu. Ulisema watu wa kitambo wenye wataki kutoka ambao ni wazee, wewe to make sure venye watatolewa. Tunakuomba Bwana Murkomen, vijana tumeamuka kwa usaidizi yako, kama hao wataika copy ama wata ICC, Murkomen tunaomba amka na sisi. Talent inakufa, vijana wanarudi kwa drugs all in the name wa kuwa frustrated. Majority wenye walicheza hapa tukiangalia life yao imeharibika because the system yenye imekuwa ikiwa system ni the same same yenye imeua boxing kuanzia kitambo. Tuko na mabradha zetu wakubwa ambao wameharibikiwa kwa sababu hawakuweza kupata opportunity. Wengine wakipata hata polisi instead of wakupee juu ya talent yako, nafasi inauzwa. So tunaomba Biashara TV, kama Murkomen atatusikia, tunaomba kuja Amateur Boxing Club Nakuru, wanajifanya ni private nini Ni private club, of which tunajua private club si yao. This is something enye ilitolewa, this club ilitolewa so that boxers wakuwe beneficiaries, na those wenye ni members were supposed to make boxers could climb to higher level, si kwa wakuwa oppress, wanawadhulumu, wanakuwa oppressed to an extent hatusongi. So tunaomba mtusaidie.
You are watching Biashara Ward TV.